Makofi mengi sana. Basi nawashukuru sana na kwa sababu ya muda nitamkaribisha mtoa mada inayofuata. Wakati huo nitaomba kibali cha dakika 2 nimsindikize Mheshimiwa Waziri aende akashughulike na wajumbe ili tuweze kuokoa muda, tuhakikishe tupate chakula cha mchana saa 12 jioni. Kwa hivyo naomba wakati namsindikiza Mheshimiwa Waziri nimkaribishe Daktari Egbert Mkoko kutoka Shule ya Uandishi wa Habari SJMC awasilishe makala kuhusu mwongozo wa waandishi wa habari na vyombo vya habari katika uandishi wa habari za uchaguzi mkuu. Tupige makofi mengi sana Egbert Mkoko anapokuja. Mimi na Egbert sisi wote Profesa Kabudi ni mwalimu wetu. Kwa hiyo tumefurahi kusikiliza wasilisho lako Mheshimiwa Waziri, umetukumbusha tukiwa shule, lakini mwenzangu bado yuko shule anaendelea kufundisha, mimi ndio nimekimbia jukumu. Asanteni sana. Basi karibuni, karibu sana daktari.
Asante sana, nashukuru sana. Sasa unapoingia kuwasilisha mada wakati ametoka Profesa Kabudi, ni makala, ametoka Profesa Kabudi, ni sawa na kadagaa kanaenda kuogelea kwenye bahari ambapo kuna nyangumi. Nyangumi imetoka afu dagaa anaenda kuogelea pale yani. Sasa kidogo ni shughuli kubwa yani. Lakini pia napowasilisha mada halafu pembeni nina ma-RPC wa mikoa yote, mambo mawili makubwa yanaweza katokea. Cha kwanza, najiona niko salama sana kupita maelezo yani. Lakini cha pili, nafikiria nikiteleza kidogo mlango wa haraka haraka uko wapi yani, ili walao niwe na usalama mwingine huko yani. Lakini naamini mambo yatakwenda vizuri yani. Na mwisho, kunapokuwa na nguli kama kina mwalimu wangu Sungura, yaani Sungura ni mwalimu wangu, anifundisha kabisa darasani degree ya kwanza. Alafu kuna wakongwe kama kina Kulangwa na wengineo, kina Sanga niliwakuta news wakati ule. Nafikiria hivi nitafikisha level hiyo anayotarajia au la, lakini naamini Mungu atanisaidia, tutafika kule ambako tunataka kufika. Sasa nakuja kuwasilisha makala kama tulivyoelezwa na KM, na hii ni rasimu ya mwongozo wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari kuhusu uchaguzi mkuu kwa mwaka wa 2025. Sasa hapo mwanzo wakati alipokuwepo naibu waziri mkuu, tulimsikia KM alieleza kwamba kuna ushirikiano wameamua kuanzisha kati ya idara ya habari maelezo pamoja na Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ni pamoja na kufanya tafiti mbalimbali katika sekta ya habari, lakini pia na masuala mengine mbalimbali yanayohusu sekta ya habari kwa ujumla wake yani. Sasa moja kati ya mambo ambayo tumeamua kufanya kwa kushirikiana, lakini kwa upande wa kitaaluma zaidi, ni pamoja na kuja na huu mwongozo. Mwongozo huu umeandaliwa na SJMC, na baada ya kupata maelezo kidogo kutoka idara ya habari maelezo kwamba angependa kuwe na mwongozo utakao wa guide waandishi wa habari na vyombo vya habari katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo tukaona tuandae rasimu hii, lakini tukasema hatuwezi kuanza kuweka kwenye kuanza kuitumia, tupate kwanza maoni ya wadau, wanasemaje kuhusu rasimu hii, nini tuongeze, nini tupunguze, ili walau iwe ni kitu ambacho ni shirikishi kitakachochukua maoni ya watu wote katika utekelezaji wake.
Kwa hiyo niseme kwamba hii ni rasimu ya mwongozo kwa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari katika kuripoti masuala ya uchaguzi mkuu. Sasa ni kwa sababu gani kuja na mwongozo huu? Tunaingia kipindi cha uchaguzi, kipindi ambacho ni muhimu sana, kipindi ambacho ndipo amani yetu inaweza ikawa salama ama tukaiharibia hapa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Na tunakumbuka yaliyotokea Kenya mwaka 2007, jirani zetu tu hapa yani. Mmoja kati ya waliopelekwa The Hague alikuwa ni mtangazaji wa redio, kituo cha redio. Kama sikosea alikuwa anaitwa Joshua Arap Sang kama sijakosea. Sasa tunaona namna gani vyombo vya habari vinaweza ama kutupeleka sehemu mbaya ama kutuacha salama. Kwa bahati njema sana sisi Tanzania mara nyingi tumekuwa salama, ukiondoa yale machache yaliyotokea Unguja miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo ndio sababu tukaona kwamba ipo haja ya kuwa na mwongozo ili tukubaliane kama sekta ya habari pamoja na wadau wengine ikiwepo hata jeshi la polisi na wadau wengine kama TCRA, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kuona kwamba huu ndio mwongozo ambao ama ndio njia ambayo tunapaswa kupita ili tuvuke salama kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Sasa mwongozo huu, kwa nini tumekuja na mwongozo? Tuende kwenye madhumuni ya mwongozo ni nini? Kikubwa sana ni kuweka misingi ya kitaaluma na kiweledi ambayo itatuongoza katika kuvuka salama kwenye kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini kuhakikisha kwamba sisi kama wanahabari tunatenda haki, lakini pia tunaweka usawa. Usawa umekuwa ukizungumzwa sana hapa na Mheshimiwa Waziri kazungumza hapa pia swala la usawa, lakini pia tunazingatia weledi katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu na katika utendaji kazi wetu wa kila siku kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, lakini pia kuchukua tahadhari dhidi ya matumizi mabaya ya majukwaa yetu ya kihabari, iwe ni magazeti, redio, televisheni, hali kadhalika majukwaa ya kidijiti, kwamba yatumike ipasavyo na kusaidia kuvuka salama katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Na mwisho ni kutoa dira kwa vyombo vya habari ili viweze kusaidia kulinda amani na utulivu kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri pia amezungumzia swala hili kwa undani katika wasilisho lake. Sasa ni nani wahusika wa huu mwongozo? Kuna makundi kadhaa ambayo tumeyabainisha kama ni wahusika wakubwa wa huu mwongozo. Kundi la kwanza ni la idara ya habari maelezo. Na kwa nini ni mhusika mkubwa? Ni kwa sababu tunajua kwamba idara ya habari maelezo ndiyo msimamizi mkuu wa sekta ya habari, lakini pia ndiye kwa upande wa machapisho, yeye ndio anayetoa leseni kwa wale wachapishaji magazeti, majarida na mengineyo. Kwa hiyo huyu ni mhusika mkubwa sana katika mwongozo huu. Lakini mhusika wa pili ni bodi ya ithibati. Bodi ya ithibati kwa sababu gani? Kwa sababu wanaofanya kazi, wanaoruhusiwa kukusanya, kuchakata na kutangaza habari lazima wawe wameidhinishwa kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Na mwenye jukumu la kuwathibitisha ni bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Kwa hiyo huyo ni mdau mkubwa, na pia hata waandishi wa habari wanaotoka nje ya Tanzania wanaokuja kufanya kazi Tanzania, kwa mujibu wa sheria hii ya huduma za habari ni lazima nao pia wapate ithibati kutoka bodi. Kwa hiyo tunaona umuhimu mkubwa sana wa bodi kuwa sehemu ya mchakato huu. Tunaamini kabisa kwamba kuna waandishi wa habari kutoka mataifa mbalimbali watakuja kufanya coverage za uchaguzi wetu. Kwa hiyo bodi ya ithibati pia ni mdau mkubwa katika mwongozo huu na utekelezaji wake. Lakini waandishi wa habari wenyewe, kwa sababu sisi ndio waandaaji wenyewe wa maudhui, kwa hiyo sisi ni wahusika wakuu wa huu mwongozo. Vyombo vya habari ambavyo ndio majukwaa, sisi wanahabari baada ya kuandaa tunapeleka kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya habari za kufikia kwa wananchi. Kwa hiyo vyombo vya habari pia vina nafasi kubwa. Lakini Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anasimamia sekta ya utangazaji, iko mikononi mwake.
Na tayari kwa bahati njema sana atakuja kutoa mada yake hapa pia, kwa utamsikia pia katika masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta ya utangazaji. Na yeye ndio anayetoa leseni kwa vyombo vya habari vya utangazaji. Kwa hiyo ni mdau mkubwa sana katika eneo hili. Lakini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, uchaguzi ndio umetufikisha hapa, ndio umetuletea hii mada na huu mwongozo. Kwa hiyo yeye ndio mdau mkubwa sana. Vyama vya siasa na wagombea wake wote hapa pamoja pia ni wadau wakubwa katika huu mwongozo ambao tunauzungumzia hapa. Sasa nini wajibu wa hawa wadau? Kila mdau ndani ya mwongozo, siwezi kuzungumza kwa urefu sana kwa sababu ya muda, lakini wadau wote hawa wana wajibu wao na nini ambacho wanapaswa kukifanya, kuanzia kwa idara ya habari maelezo, tumeweka kama ndio msimamizi mkuu wa huu mwongozo, lakini bodi ya ithibati kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kwa sababu yeye ndiye anayetakiwa kutoa ithibati na kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanaoripoti habari za uchaguzi wamepata ithibati ya kwenda kuripoti habari za uchaguzi ama kutangaza masuala mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi mkuu. Hali kadhalika wale ambao wanatoka nje ya Tanzania lazima pia wapate ithibati kutoka bodi. Kwa hiyo ana wajibu wa kutekeleza katika kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nayo pia ina majukumu, kwa sababu sisi taarifa zetu nyingi sana wanahabari, na hasa kuhusiana na mchakato mzima mpaka matokeo, tupata taarifa rasmi kutoka kwenye Tume Huru ya Taifa, Tume Huru ya Uchaguzi, ama kwa wale ambao wamekasimishwa huku chini katika ngazi za chini, lakini bado ni watendaji wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mamlaka ya Mawasiliano pia naye ana majukumu yake, ana wajibu wake ambao anatakiwa kutekeleza. Lakini vyama vya siasa, lakini pia kuna mambo ya ndani pamoja na jeshi la polisi, na ndio maana nadhani wapo hapa kwa wingi sana, kwa sababu kipindi hiki wao ndio jukumu kubwa sana la kulinda usalama wa raia na mali zao pia hali kadhalika. Sasa katika kipindi hiki cha uchaguzi ni kipindi ambacho matokeo ya uvunjifu wa amani yamekuwa yakitokea kiasi kikubwa sana, na waandishi wa habari wamekuwa wakiathirika sana na matukio kama haya. Kuna waandishi wanashambuliwa, wanawekwa maisha yao yanakuwa hatarini. Kwa hiyo ni vizuri sana kufanya kazi kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Pia lina wajibu wa kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanakwenda kufanya coverage za uchaguzi wanakuwa salama katika kipindi chote na kushirikiana kwa pamoja katika utendaji kazi kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Lakini hali kadhalika wagombea pia wametengenezewa wajibu wao. Sasa tuende moja kwa moja kwa vyombo vya habari. Nitazungumza kwa undani zaidi mwongozo kwa ajili ya vyombo vya habari na kwa upande wa waandishi wa habari, kwa sababu ndio wahusika wakubwa zaidi na huu mwongozo, licha kwamba wahusika wengine nimeshawaeleza hapo awali. Jambo la kwanza ndani ya mwongozo, nini ambacho kama wanahabari tunapaswa kukizingatia? Cha kwanza kama ninavyoeleza kwamba ni kuchapisha taarifa ambazo ni sahihi, na hii ni kitu ambacho tunakifanya siku zote, tunakumbushana. Ni vitu vingi sio vigeni sana kwetu, ni vile ambavyo tunafanya siku zote, lakini tunakumbushana tu kwamba kipindi hiki ni cha kuzingatia zaidi kutokana na unyeti wa kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo ni lazima sana kuzingatia kwamba taarifa zetu ziwe na usahihi ambao kama tulikuwa tunapeka usahihi nusu nusu, basi huo ni sahihi kwa 100% ili tusilete athari huko mbele ya safari wakati wa mchakato huu wa uchaguzi mkuu. Lakini jambo la pili ni kuepuka sana habari ama kuepuka kubashiri, sio kubashiri kwa maana ya betting, kutengeneza, unahisi kitu alafu unaamini kwamba hiki ndicho kilivyo na unakiandika kwamba unaivia kama ni habari. Tuepuke sana kubashiri ama kueneza uvumi ambao kwa kweli unaweza kuleta athari kubwa sana katika sekta hii ya habari. Na haya tukiyafanya na tunapofanya, inawezekana tukawa tunafanya pia tukiwa na nia ovu ndani yake. Sasa watengenezaji wengi wa disinformation mara nyingi huwa anakuwa na kania fulani, na nia yake kubwa ni kuinja reputation ya mtu. Sasa ni vema sana kuepuka sana taarifa kama hizo ambazo ndani yake mtu anakuwa na nia ovu, hasa kipindi hiki cha uchaguzi.
Unaweza kuona nia yako ovu ni kutaka tu mgombea fulani aonekane mbaya, basi na kionekana mbaya umefanikiwa tayari yani. Sasa sisi wanahabari tunaweza kutumika katika njia hiyo. Kuna kipindi wiki moja mbili zilizopita kwenye mitandao ilitembea ka clip fulani hivi yani, kametembea. Nilipokaona watu walipokuwa wanakachangia, nikaambia angalieni sana, huenda kuna nia ovu kwenye hii clip hii yani. Huenda hali haiko hivyo kabisa, isipokuwa nia ovu tu ya mtu ametengeneza hii kitu kwa nia kumharibia mtu mwingine yani. Nashukuru wengi waliendelea wakaacha kuchangia kuhusu kile kitu na ikawekwa pembeni yani. Kwa hiyo nia ovu, tunapotengeneza makala zetu, habari zetu, ni vyema sana kuzingatia kwamba tuepuke sana taarifa ambazo zitakuwa na maudhui yenye aina hiyo. Lakini maudhui yenye kuleta chuki, ubaguzi, maudhui ambayo inabidi tuepuke, na ni muhimu sana kuweka uwiano sawia katika kuripoti. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vimeanza kutoa mafunzo ya ndani kwa watendaji wake. Katika moja ya vyombo vya habari nilivyokwenda kushiriki kwenye maeneo haya, tulijadili sana eneo hili la uwiano sawia wa maudhui, kwa sababu kidogo inakuwa na utata. Sasa tukajaribu kuona unataka tuweke uwiano sawa ama kuwe na uwiano sawia. Ni kitu ambacho ukijadili kwa muda mrefu, na huenda wakati wa mjadala wetu tutaweza kukiweka vizuri zaidi. Tukiangalia slide inayofuata inaweza kusaidia vizuri zaidi kueleza tofauti ya usawa na sawia. Equality ni usawa. Equity kwa tafsiri yetu ya haraka haraka tumeona kama ni sawia, sio sawa, ni sawia. Sina hakika kama ni sahihi sana kwa Waswahili, wanaweza wakatofautisha. Ile ndio tofauti yake, kwamba kama ni 5 wote mnapata 5. Haijalishi wewe ni mtoto mkubwa, mzee au nani, wote mnapata sawa. Huo ndio usawa. Lakini equity ambayo ni fair treatment according to the circumstance of the needs, ipo namna hiyo kwamba yule ambaye anadhani anaweza kasaidiwa, basi anasaidiwa kwa kiasi ili afanye kama kile ambacho mwenzake anakifanya. Hapa wote wanalenga kutazama mpira, wote kutazama uwanjani, lakini mmoja anaweza kutazama bila kumsaada wote, mwingine mpaka akae kwenye stuli atapata msaada, mwingine hata akaa kwenye stuli hapo hawezi kuangalia uwanjani. Usawa ni kwamba wote wanakuwa na stuli zenye level moja. Huo ndio usawa. Haijalishi utaona au hutaona, huo ndio usawa. Equity ni pale ambapo huyo ambaye hawezi lakini unataka tumsaidie aone, unamtafutia nyenzo ili naye aweze kuona. Sisi kwa mtazamo wetu tuliona hii equity inaweza ikawa ni njia nzuri zaidi ya kufanya coverage zetu. Tutajadili zaidi baadaye tuone kama tunakubaliana hili ama tunaweza tukaendelea na ule usawa ambao tunadhani kwamba umekuwa tukitekeleza siku zote. Tukienda kwenye slide inayofuata inaeleza kidogo pia kuhusu hii equality na equity. Wote tunataka kuchuma matunda ya mwembe ule pale. Mwingine, ili usawa uwepo, wote tunapanda ngazi ambayo ni sawa. Haijalishi hali yako, lakini panda ngazi ufike kule yani. Sasa tunaona kama yule mwingine anaweza akapanda ngazi akapachukua embe au la, lakini kwenye equity anaweza akasaidiwa na ijapo akapata embe akala. Sasa hapa sisi tunadhani kwamba kama wanahabari tukichukua area ya equity, usawa huu inaweza kutusaidia zaidi, kwa maana kwamba hata yule ambaye ana uwezo kidogo, chama chenye uwezo kidogo hakina uwezo wa kuja na milioni 100 ya kununua vipindi 10, basi akija na milioni 2 basi japo naye aonekane, basi tunaamini hivyo inaweza kasaidia. Lakini pia yule ambaye anajulikana na watu wengi zaidi, ni kwa vyovyote vile haiwezekani akapata coverage ndogo ama tu iwe sana mtu ambaye hajulikani hata kidogo, haiwezekani. Tutajadili zaidi hapo mbele ya safari. Tatizo linakuja, angalia slide inayofuata. Tunapofanya haya, hapa ndipo tatizo linapokuja, na sina maelezo kwa sababu inajieleza. Hapa ndipo kuna tatizo, inajieleza. Naomba tuendelee. Sasa wajibu mwingine wa vyombo vya habari ambao tunadhani kwamba inabidi tufanyie kazi Na tutekeleze kama wanahabari ni pamoja na kuhakikisha kwamba kazi tunaweka uwazi kwa vile vipindi ambavyo ni vya kulipia ama makala tunazochapisha kwenye magazeti ambayo ni ya kulipia. Tusichukue makala za kulipia afu tukazificha kwenye habari ambazo hazilipiwi kana kwamba ni habari ambayo haijalipiwa, kumbe chombo chetu cha habari kimepokea kitu kidogo yani. Sasa nadhani ipo haja kuweka wazi kipindi hiki. Uwazi unatakiwa sana kwenye kipindi cha uchaguzi, na lazima tuwe wawazi kama tunataka tuzingatie kweli maadili yetu kama waandishi wa habari kipindi hiki cha uchaguzi. Na tunaruhusiwa kupokea matangazo, makala ambazo watu wanalipia, vyombo vya habari vinalipia, ruksa kabisa kama tulivyoeleza hapo mwanzo na kama miongozo mingine yote inavyoeleza. Hata Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanaruhusu kitu kama hicho kufanyika yani. Lakini tuna vyombo vya habari vina wajibu pia kuhakikisha kwamba waandishi wao wanaofanya kazi ya ripoti kwenye kipindi cha waandishi wa habari basi wamepata ithibati. Tumeeleza hiyo kwa undani sana. Lakini pale inapotokea hatari ya kiusalama, tunaona kwamba ipo haja, kama ni tishio ama ni jambo lolote ambalo linaathiri usalama ama amani kwa waandishi wa habari au chombo cha habari, tunashauri chombo cha habari kitoe taarifa polisi. Vizuri, polisi, askari wetu wako hapa, marafisi wetu, na tunatoka na mkakati mzuri sana wa kushirikiana kwa pamoja. Kitoe taarifa polisi pamoja na idara ya habari maelezo, kwa sababu maelezo kama tulivyosema toka mwanzo ndio msimamizi mkuu wa sekta ya habari, ili maelezo pia awe na taarifa kwamba kuna hiki kwenye chombo A cha habari, ili polisi nao waone namna gani nzuri kuhakikisha kwamba waandishi wa habari na vyombo vya habari vinabaki salama kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaona kwamba ni ya msingi sana kwa vyombo vya habari kuyazingatia. Lakini jambo jingine ni swala la kura za maoni. Kipindi cha uchaguzi kuna kura za maoni huwa zinatolewa matokeo mara kwa mara. Ni vyema kujiridhisha kwamba hawa wanaotoa kura za maoni ni akina nani. Sio ametokea tu mtu anaitwa Mkoko amekuja anasema nimefanya utafiti na matokeo haya kura ya maoni, kama uchaguzi ukiitishwa leo fulani atapata 90%. Mimi ni nani naitwa hiyo? Nimeibukaje kuja kutoa matokeo ya kura za maoni kama hizo yani? Ni vyema kujiridhisha kujua hao ni nani. Tunafahamu taasisi nyingi sana ambazo zimekuwa zikifanya tafiti mbalimbali yani. Zinapotoa taarifa kura za matokeo kura za maoni, ni rahisi sana kuaminika kwamba ni kweli hawa ni watafiti tunawafahamu, wamekuwa wakifanya utafiti kwa muda mrefu. Lakini sio yule ambaye anaibuka leo na kesho hata ofisi yake haijulikani ilipo, na sisi tunachukua kama ndio habari kuu ya kwenda kuitangaza. Lakini lazima tu tuna ukomo wa lini iwe mwisho wa kutoa matokeo ya kura za maoni. Uzuri wenzetu wa TCRA wana kanuni imekaa vizuri sana yani. Na tunaona kwamba mwongozo ule sio mbaya sana hata sisi katika maeneo mengine tukiwadopti. Sina sana kama NEC na INEC nao wana eneo kama hili limetolewa mwongozo, lakini tunadhani kwamba ikifika siku 30 kabla ya uchaguzi mkuu, ili matokeo ya kura za maoni yasije kuathiri mwenendo wa upigaji kura ama ikawa ni sehemu ya kampeni, basi siku 30 kabla ya uchaguzi mkuu isiruhusiwe tena kutoa matokeo ya kura za maoni kwenye vyombo vyote vya habari. Kabla ya hapo ni ruksa kabisa, na ni kitu ambacho kina kubali ya kisheria, hakina tatizo kabisa yani. Lakini lazima tujiweke kwamba huu kipindi hiki iwe ni mwisho wa kutoa matokeo ya kura za maoni. Lakini jambo jingine ni swala la midahalo ya kisiasa. Lazima tuichukue kwa umakini sana tunaporusha kwenye vyombo vyetu vya habari. Kwa mwongozo pia unaeleza umuhimu wa kuchukua kwa makini wakati wa kurusha midahalo ya kisiasa kwenye runinga ama kwenye redio zetu, na waongozaji wawe ni watu ambao vyombo vya habari vinawaamini kabisa kwamba wana uzoefu wa kuweza kuhost mijadala ya aina hiyo, kama midahalo hii ya kisiasa. Lakini eneo la mwisho ambalo tumelieleza kwenye mwongozo wetu huu ni swala la muda wa mwisho kuripoti kampeni za uchaguzi. Hili pia nimekutana nalo kwenye baadhi ya vyombo vya habari kama nilivyosema, walipokuwa wakijadili kuhusu harakati za kujiandaa kwenye kuripoti uchaguzi mkuu. Ni muda gani wa mwisho kuripoti masuala ya uchaguzi mkuu?
Sheria inasema saa 12 kabla ya uchaguzi mkuu. Sasa mkutano wa kampeni umemalizika saa 12 kamili leo. Uchaguzi ni kesho saa 12 asubuhi, vyumba vinafunguliwa kwa ajili ya kupiga kura. Kwa maana kwamba ikifika saa 12 utakiwi kuripoti habari. Baada ya hapo kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 na kuendelea usiku. Vipi kuhusu ile taarifa ya kampeni, mkutano wa kampeni uliokamilika saa 12? Ukiripotiwa saa 2 usiku kwenye habari, saa 5 usiku kwenye habari ya TV au ya redio, ina maana kavunja sheria. Magazeti ya kesho asubuhi yakiripoti, ina maana amekiuka sheria. Lakini sisi tunaona kwamba uwezekano wa kutokuripoti zile upo, na tukaripoti mwenendo wa uchaguzi utakavyokuwa na mambo mengine kuhusu uchaguzi, lakini sio content ya kampeni ya mkutano uliomalizika jana saa 12. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba uwezekano huo upo, tutajadili zaidi yani. Kama hakuna uwezekano huo sawa, tutaona. Lakini angalia gazeti asubuhi limetoka na taarifa kuhusu mkutano wa kampeni wa jana, afu asubuhi ndio kupiga kura. Kwa baadhi ya mataifa kuepuka hili, wao kampeni huwa zinamalizika siku mbili, saa 48 kabla ya uchaguzi, ili kutoa nafasi siku moja ya matokeo yote yale mengine yakamilike na pasiwe na hekaheka nyingine za kampeni, alafu siku inayofuata inakuwa ni siku ya uchaguzi. Kwetu sisi kidogo iko tofauti yani. Sasa kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko huo. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba tusiripoti masuala ya kampeni kuanzia saa 12 ikifika. Baada ya hapo tusiripoti kampeni mpaka tutakapokuwa tumemaliza masuala ya uchaguzi. Lakini jambo la mwisho ilikuwa ni swala la, na hili limezungumzwa na wadau mbalimbali. Bodi ya Ithibati imezungumzia kuhusu swala la wanahabari waliokwenda kugombea. Wana haki ya kwenda kugombea masuala ya siasa, lakini na sisi tumeongeza hapo kwenye mwongozo kwamba ni vema hata kama atashindwa kwenye kura za maoni au wapi, basi walau kwa kipindi hicho cha mpaka baada ya uchaguzi apumzike kuwepo newsroom, chumba cha habari. Baada ya uchaguzi kuisha, anaweza karejea kaendelea masuala yake ya uandishi wa habari. Tunadhani kwamba uamuzi ule ni uamuzi sahihi na ni vyema kuwa na mwongozo wa aina hii pia kwetu sisi. Lakini tukiangalia kwa upande wa uandishi wa habari sasa, na tutakwenda haraka haraka kwa sababu ya muda, ili niweze kumaliza kwa wakati ambao tumepewa. Waandishi wa habari, mambo gani ya kuzingatia? Of course ni yale ambayo kama nilivyosema si mambo mageni sana, lakini swala la kuthibitishwa la msingi sana, kuthibitishwa na bodi ya ithibati kabla ya kwenda kuripoti masuala ya uchaguzi, lakini kuripoti matukio yote kwa usahihi na kwa umakini na kwa uhakika kwa yale ambayo yanaripotiwa. Ni mambo ambayo ni ya msingi kuzingatia, lakini kuzingatia sheria ambazo zina guide masuala ya uchaguzi. Kuna sheria nyingi sana ambazo inaweza kuwa na kifungu kimoja au viwili vinahusika na masuala ya uchaguzi. Ni muhimu sana kuzisoma hizi sheria na kuzifahamu ili kuweza kuzizingatia wakati wa uchaguzi. Lakini tunashauri sana kujiepuka kushiriki au kuunga mkono shughuli za kisiasa. Tulipokuwa tukijadili swala hili na wenzangu wako hapa wanakumbuka, tulipata mtanziko kidogo kwamba mwandishi au chombo cha habari kushiriki kwenye kuunga mkono shughuli za kisiasa. Tukasema hivi, of course tunaweza kujadili baadaye pia swala hili. Hivi kuna ubaya gani ikiwa chombo cha habari kikipewa haki, bali ni muumini sana wa haki, kikipewa haki ya kudeclare interest kwamba katika uchaguzi huu mimi au chombo chetu cha habari kitaunga mkono chama A, licha ya kwamba hiyo isiathiri utendaji kazi wao na maadili ya uandishi wa habari. Wakideclare true interest, kuna ubaya gani kama ikitokea hii yani? Na kwa nini wasiwe na haki ya kudeclare interest halafu wakaendelea tuna coverage ya uchaguzi wakijulikana wazi kwamba wameunga mkono chama A, lakini hawataathiri vyama vingine katika utendaji kazi wao yani? Kwa nadhani ni jambo ambalo pia tunaweza tukaangalia kama tunaweza tukalitatua Tukaliridhia ama tukaachana nalo kwamba wasikubaliwe katika kufanya hayo. Lakini sisi tunadhani kwamba ni jambo ambalo la msingi sana kufanya hivyo yani. Matumizi ya lugha ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Hilo ni jambo jingine la msingi ambalo tumeliona kwamba Kiswahili fasaha, Kiingereza fasaha, lugha nyingine nje ya hapo basi kuwe na mkalimani ambaye atakaa kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza. Lakini habari za upotoshaji, na tumeweka upotoshaji hapa kwa sababu matumizi ya, tutaangalia pia baadaye kwenye mawasilisho yanayofuata kuhusu matumizi ya akili unde, namna inavyoweza kusababisha kuwepo na habari potofu katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hiyo tunaona kwamba ipo haja ya kuwa makini sana matumizi ya akili unde wakati wa kipindi cha uchaguzi na kuepuka sana kujikuta tunaingia katika kutoa taarifa ambazo sio sahihi sana. Matumizi ya rushwa tumeyazungumza pia, lazima tuyaepuke. Lakini pia na mambo mengine kuhusu kampeni, umuhimu wa kufanya kampeni, kuepuka kampeni za namna yoyote katika zitakazo siku ya kupiga kura, lakini kuingia katika vituo vya kupigia kura siku ambazo haziruhusiwa kuchapisha matokeo ya uchaguzi kutoka kwa watu ambao si wahusika wakuu. Nitakwenda haraka haraka kidogo kwa ajili ya kumalizia, muda umekwisha. Sasa yote haya, mwongozo wote huu tunafikiria kwamba lazima tuhakikishe kwamba unatekelezwa kikamilifu. Namna gani utatekelezwa kikamilifu huu mwongozo? Tunaona kwamba inabidi kuwepo na kamati ya kusimamia utekelezaji wa huu mwongozo, na hii kamati undwa na wajumbe kadhaa, akiwepo mwenyekiti kutoka idara ya habari maelezo na katibu atakayechaguliwa kutoka miongoni mwa wajumbe wenyewe. Lakini pia tunadhani kutakuwa kuwe na wajumbe kutoka mwakilishi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mwakilishi kutoka Bodi ya Ithibati, wawakilishi wanne kutoka vyombo vya habari, huko ni umma na binafsi, lakini pia na wataalamu wawili kutoka taasisi za vyuo vya elimu ya juu, kuwepo na wawakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na Jeshi la Polisi, lakini wawakilishi kutoka TCRA, JUMIKITA pamoja na wawakilishi kutoka TEF, UTPC pamoja na TAMWA. Wote hao pamoja waunde hii kamati ambayo itafuatilia utekelezaji wa huu mwongozo, na mbele huko tumeweka majukumu ya hii kamati yatakuwa ni yepi. Tunaamini kwamba kama tukiufuata kwa ukamilifu na kwa kutumia pia mawazo tutakayopata kutoka kwenu kwa ajili ya kuboresha, huenda tukawa na kipindi kizuri cha uchaguzi ambacho tutahakikisha kwamba tunafanya uchaguzi kwa nia ya kuhakikisha kwamba tunapata mwananchi anafanya maamuzi sahihi katika uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2025. Nashukuru sana.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mwalimu Egbert Mkoko. Tunakushukuru sana kwa wasilisho la makala hiyo kuhusu mwongozo wa waandishi wa habari na vyombo vya habari katika uandishi wa habari za uchaguzi mkuu. Nimenukuu jambo moja: tuepuke kubashiri habari zenye nia ovu, kuleta chuki, ubaguzi na kuumiza. Tumpige makofi mengi sana Mwalimu Mkoko. Sasa ndugu zangu, twende kwa kukubaliana. Tufanye mawasilisho manne ndipo tujadiliane, au tufanye mawasilisho yote.